Ninawaomba wananchi wote wa mkoa wa Njombe wajitokeze kwa wingi kesho siku ya Jumatano tarehe 27 Novemba 2024 saa 2 asubuhi waweze kwenda kupiga kura kwenye vituo ambavyo walijiandikisha wakati wa zoezi la daftari la kupiga kura uchaguzi wa serikali za mitaa, ili jambo la umma ambalo ni uchaguzi wa mamlaka za serikali za mitaa uweze kufanyika na wananchi waweze kujitokeza kupiga kura bila kuwa na sababu wala visingizio vyovyote. Kwa hiyo kesho ni siku ya uchaguzi. Vituo vitafunguliwa kuanzia saa 2 kamili asubuhi na vituo vitafungwa saa 10 kamili jioni. Vitaendelea kuwa wazi pale ambapo mstari wa upigaji kura utakuwa ni mrefu, kwamba imefika saa 10 lakini kuna watu wako kwenye foleni, watahesabiwa na ataweka mwisho kwamba watu wamekomea hapa, hakuna mtu atakayeongezeka. Zoezi la kura litafanyika. Tunachagua wenye viti wa vitongoji kwa maeneo ya vijijini, tunachagua wenye viti wa vijiji. Kwa maeneo ya mijini kama hapa Njombe mjini, tunachagua wenye viti wa mitaa. Pamoja na wenye viti, tunachagua wajumbe wanaounda serikali ya mtaa, tunachagua wajumbe wanaounda serikali ya kijiji, ambao sasa ni halmashauri ya kijiji na halmashauri ya mtaa. Kwa siku ambayo ni nzuri utawapata watu wote ni siku ya Jumatano. Mheshimiwa Rais kwa mamlaka alionayo kwa mujibu wa katiba yetu yanampa mamlaka rais kama mkuu wa nchi, kama mkuu wa serikali kutangaza siku ya mapumziko kwenye jambo analoliona lina interest ya umma. Kesho mashule hayatafunguliwa, watoto hawataenda shule, lakini maeneo mengi ya huduma za umma hayatafanya kazi, lakini maeneo mengine kama polisi yatafanya kazi. Ukiiba polisi wapo. Maeneo kama ya hospitali yatafanya kazi, madaktari wana shifti. Mama amepata changamoto ya kujifungua, hospitali ipo. Bodaboda amepata ajali, hospitali ipo. Mtu amepata dharura ya kiafya, huduma za hospitali zitaendelea.